Neno la kuambia mashabiki wa Simba, mmoja tu ndo mwenye akili zake shabiki, au wawili.
Nani?
Yule Mchome, wanamuita Mchome eh?
Mchome.
Mchomi.
Mchome mapovu.
Mchome Mapovu. Yule ndo namuona ana akili katika mashabiki wa Madunduka. Yule sijui kazaliwa wapi. Na imani hajazaliwa hapa yule. Yule kuna sehemu kazaliwa yule. Umeelewa vizuri eh? Yule ndo ana akili, anaongea vitu vyenye uhakika na anaongea vitu ambao hataki kuonesha, yani hataki kujipa yani stress ya mawazo. Anaongea kitu ukweli. Alafu kuna yule mzee Mwenda. Sasa hivi kagaili kuojiwa.
Miraji wewe umuone?
Nani?
Miraji. Anamjaga ukweli?
Miraji yule, yule mwingine. Naweza kusema watatu. Watatu. Hapo sasa umenikumbusha ujue. Umenikumbusha watatu. Huyo Miraji, mzee Mwenda na huyu Mchomi. Lakini namba moja hapa Mchomi, akaja mzee Mwenda, akaja nani? Miraji. Hao wote waliobaki wanaendeleza udunduka. Unajua wanaendeleza udunduka kwa sababu gani? Umeambia niwape neno moja. Mashabiki wa Simba wanaendeleza udunduka kwa sababu wanashangilia wao usajili wa makoti. Umeelewa vizuri? Wanashangilia usajili wa makoti. Mchezaji huyu wao wamemkosa, wanaenda kufanyia nini? Makoti. Yaani wameona mchezaji wamemkosa, alafu wanaona nini cha kufanya? Unaona bwana. Twendeni huko mumuita dalali pale. Aenda kaeke sawa pale. Maana Mediali alikuwa wanted Mbagala. Sawa. Kaenda pale mzee dalali wameweka pale kikao chao kila kitu wamesahau. Umeelewa? Sasa mimi nawauliza mashabiki wa Madunduka. Walisema tatizo Mangungu. Walisema wachezaji wao wazee. Umeelewa vizuri eh? Wamechoka. Umeelewa vizuri? Mimi ninawauliza waseme mapema hapa. Kabla mzunguko wa pili hujaja hapa tukaduga nane. Je, Mangungu kaondoka? Je, wachezaji wao wazee wameachwa? Umeelewa vizuri? Hivi vitu viwili watu waambie mapema. Maana walisema wachezaji wao kama wanatoka guest. Wachezaji wao wamekula mlenda, wachezaji wao laini, wachezaji wao wamechoka, ni wazee, umri umeenda. Tuwaulize sasa. Mangungu ndo tatizo na Tageni. Je, Tageni kaondoka na Mangungu kaondoka? Wameweka silaha chini. Umeelewa? Hawajui hata nini wanachokitaka. Hawajui hata wapi pa kulaumiwa. Ndio maana nakwambia tafasiri, umeambia nawapa neno moja na wapa hilo neno. Mashabiki wa Madunduka akili zao sawasawa kama walivyo wao wenyewe. Wigi ni lile lile tu. Yaani kama walivyo lile dunduka lao walivyosema ndio liwe hivyo, ndio liko vile vile. Hao mashabiki.
Wana Yanga.
Yanga katika msemo naye wapo, ushauri naye wapa. Mashabiki wa Yanga wenye akili, wenye PhD, ambapo mashabiki wa Yanga wana akili na PhD na uelewa. Umeelewa? Ukimwona mtu hana uelewa, huyo shabiki wa Dunduka huyo sio shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga hawezi kukosa uelewa na nini cha kufanya. Ninachoshauri neno la kwanza, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Tuende uwanjani tukajae tumivaa jezi ya kijani na njano. Umeelewa vizuri eh? Ya kijani ya njano. Uwanja upendeze kijani na njano, ndo rangi zetu za peponi. Hata pepo imepambwa na rangi ya kijani. Umeelewa vizuri? Sasa na sisi twendeni uwanjani, twendeni tukajae. Tumeambiwa tuvae jezi. Usikose kuvaa jezi. Kama una jezi mwazima hata mwenzako aliko na jezi. Kama mtu ana pea tatu, aazimwe hizo mbili hizo, awape watu wasiokuwepo na nini? Na jezi. Kwa siku moja hiyo hiyo, mradi na yeye afanyeje? Atokelezee, apendeze. Wana Yanga tuna sifa ya maneno maneno mengi. Cha pili ninachoshauri kingine, tupambane na hii mechi. Tupambane na hii mechi. Sababu ninachokuambia, Simba mpaka sasa hivi na Wydad kuna goli moja anafungwa Simba. Goli la pili linaingia linatoka. Ina maana magoli yako haya, kama ataanza kufunga Wydad, Simba anakufa mbili. Kama ataanza kufunga Simba, Wydad anasawazisha. Umeelewa vizuri? Yaani mechi ndio iko hivyo. Sasa hawa wanapotea ujue siku ya Jumanne. Sasa kama wanapotea, watahamia upande wetu sisi. Na sisi tupotee. Sasa ninachoshauri vyungu tukole, yani tukokee. Tukokee, tujiandae katika matawi, tukutane, vikao viendelee, tujue timu yetu tunaisaidia vipi, tunapambana nao vipi, tunaenda nao vipi. Kwa sababu tusikae tukategemea jambo lingine lolote. Wenye kulinda timu sisi wenyewe, na wenye kupambana na timu sisi wenyewe, wenye kufanya kitu chochote sisi wenyewe. Uongozi unapambana kwa mipango mingine, na sisi tupambane kwa mipango mingine, na nani wachezaji wanapambana kwa mipango mingine, Sisi tupambane kwa dua na sala, hakuna jambo lingine. Sisi tuna dua na sala, yaani tuna vitu viwili tu. Wana Yanga, ninachowashauri, twende uwanjani tukajae, tukashangilie wachezaji wetu, twendeni, hakuna muda wa kukosoa kosoa. Alafu lingine la pili, tupambane na dua na sala. Alafu lingine la tatu, huyu Max Aziz Ki Mzize, toka mechi imeisha ya Simba na Yanga, toka mechi imeisha Simba na Yanga, hao wachezaji wetu tuangalie wacheze vizuri. Hawachezi vizuri, bado performance yao hajafanyaje? Haijarudi ile yani ya kusema wow. Umeelewa vizuri? Wamewafinya madunduka, wamewafunga. Mpango mwingine au wameenda kwa babu wa Kilinge. Hao wachezaji wetu tuangalie, tuwasaidie. Hizo dua hizo na sala tukaombe wachezaji wetu wafunguke, wafunguke. Mimi ulichoniambia ni washauri na washauri hivyo. Tuombe wachezaji wetu Aziz Ki, Maxi, Mzize. Haiwezekani Mzize anadondoka dondoka vile ujue. Aziz Ki bado kiwango chake kijarudi kile kama alichoanza nacho ujue. Maxi naye vile vile karudi katika form, yani form, lakini bado vile kiwango chake kile toka hao walivyocheza mechi ya Simba na Yanga ilivyoisha ile mechi mpaka sasa hivi. Umeelewa vizuri? Hawajarudi wale. Hao wameenda kufungwa, kufukiwa majina yao. Sasa wana Yanga tunavyoomba kwa dua na sala zetu tusiache. Wafungua wachezaji wetu. Simba wanataka kutuharibia mifumo. Wanatuharibia wachezaji wetu. Hii tatu ya mbele hii. Wao wanataka combination ifanyeje? Ipotee. Wasomweza hapa ujue Pacome tu. Pacome nyota yake ngumu. Sasa hawa wameonekana kama wamefunika. Jameni, waangalieni kiwango chao. Kama mnabisha, waangalie kiwango chao kile kilicho na mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Je, Aziz Ki yule ndo yule? Hata licha kufunga. Maana tusiangalie kwenye kufunga tu. Aziz Ki yule ndo yule, huyu Max ndo yule, huyu Mzize ndo yule. Umeelewa? Hakuna wenye kusaidia, tusaidie sisi. Walimfunga Mayele hapa mechi sita ikawafungi. Ikabala hapa. Na sisi hawa tuendelee nao sawa. Tuwasaidie. Huo ushauri naye wapa. Na lingine tukirudi kwenye ligi ukukalia, atulie vizuri na marefari wake.